Nakupieni mfano mmoja. Mimi nilifanya ziara karibuni kama mwezi hivi tu, nilikwenda Kilwa, nikavuka mpaka kule Kilwa kisiwani. Nilikwenda pamoja, nilikuwa na haja zangu, lakini kule nilikwenda kwa lengo maalum kutembea kuona hizo athari za Uislamu na kadha. Kufika kule nikawa na mtu ananitembeza, nimepewa na mwenyeji wangu, lakini ni mwenyeji wa kule, kijana asoma kule Kilwa kisiwani. Wallahi kila nyumba tunaokwenda yule kijana anasema Allah, Allah. Akisema Allah, ikitoka sauti ndani Allah ndo tunapita, isipotoka unasimama. Nikaenda nyumba zile nikazihesabu mpaka kwa shekhe wa mji ule. Yule kijana akafika pale nje pana duka Allah, akajibiwa pale kwenye duka Allah. Akauliza shekhe yupo? Shekhe yupo, ongea na simu. Baadaye shekhe ashamaliza, kijana akapisha kwenye mlango Allah. Shekhe ndani akajibu Allah. Ingia ndani. Tumekaa tuna mazungumzo, aja mgeni mlangoni Allah. Shekhe akajibu Allah. Nafungua mlango. Kaona woga kidogo kumuuliza, japo nimemuuliza maswali mengi, lakini lile Allah kadiria kumuuliza. Nikaenda mpaka kwa mtu mmoja, mtu mzima zaidi ya miaka 80. Allah akaniafikisha pale kumuuliza hii Allah na mtu kujibu Allah. Yule kijana nilimuuliza, yeye alinijibu, bwana, hizi ndo taratibu za tariqa Shadhilia, na huwezi lolote nyumba yoyote, hata madrasa ukifika Allah, kama mwalimu yuko ndani Allah utaingia. Kwa nikamuuliza na yule mtu mzima akanijibu hivyo hivyo. Mimi nikamuuliza swali moja, samahani, nikamuuliza mzee, hivi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakufundisha utaratibu wa kubisha hodi au utaratibu wa al-istidhan, kutaka idhni katika nyumba ya mtu au sehemu? Yule mzee kwanza akakaa attention kwa sababu kashajua hili swali. Kabla mimi nikaona huyo simpe nafasi ya kujibu, hatujibu. Nikamwambia bila shaka tumefundishwa, au sio? Ndio. Nikamtajia baadhi ya maandiko, utaratibu ulikuwa watu walikuwa wanakwenda katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nikamwambia ile tarika ya Bwana Mtume au njia ya Bwana Mtume na mafunzo ya Bwana Mtume katika kutaka idhini unapokwenda katika nyumba ya mtu, na njia au utaratibu wa huyo aloasisi tarika ya Shadhilia, sisi tuna haki ya kufuata Bwana Mtume au huyu sahibu tarika? Mzee huwezi kuamini, mpaka mimi nilipata wasiwasi, niliona hofu, woga. Mzee mtu mzima, lakini alipanic. Wewe akaniambia wewe ni Wahabi, wewe ni mwanafunzi wa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi, amtaja vizuri kabisa. Sema nikamwambia hapana, hapana, mimi nimekuuliza tu, mimi si nimekwambia utaratibu wa Mtume au huu sio utaratibu wa Mtume wa adhana, wa istidhan? Sasa huu ni utaratibu wa Muhammad bin Abdul Wahhab au wa Muhammad Rasulullah? Mzee akanambia ishia hapo hapo, nitakupiga kufuli mjini. La ilaha illallah. Kaona haya, huwezi jua watu waweza kutoka hapa mkono umevunjika. Kamuomba radhi bana, mimi nilikuwa nakuuliza. Kwa kama kwa hilo nimekukera basi. Hebu tizama, hebu tizameni bid'a ilivyokuwa mbaya. Tizameni watu walivyokengeuka. Yaani mafunzo ya Bwana Mtume yako wazi. Tena Mtume sallallahu akatufundisha ukitaka idhini mara tatu Umejibiwa ingia katika nyumba ya mtu, hujajibiwa ufanyaje? Uondoke. Lakini watu istiidhani yao ni Allah, alafu ndani unajibiwa Allah. Lakini tarika ya Qadiria ni assalamu alaykum wa rahmatullah. Tena mzee akanambia hii ndio tarika yetu ya, unasema Allah maana yake wahidullah. Mzee akasema hivyo kwa Kiarabu. Huko kwenye Qadiria huko ndo kuna salamu alaykum. Kwa kila mmoja amepokea hivyo. Mzee mkali. Basi kaona huu tena. Palikuwa pana vijana sikaitiwa jeshi hapa. Mkatoliwa kisiwani humu na mikwaju. Na vishe nishajifunza mimi zangu. Sasa hii ndio athari, watu wameishi katika wahaka, wameishi katika dhalala kwa sababu ya kuacha ule mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume na masahaba. Kwa ni wajibu wako wewe Muislamu kutazama dini yako imeafikiana na madhhab ya Bwana Mtume na masahaba zake.